Karibu katika taarifa ya habari. Mimi ni Rahel Muhando. Mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO William Mhando amesema kuwa kwa sasa hawawezi kutaja mmiliki wa kampuni ya ufuaji umeme ya Dowans Tanzania Limited kwa kuwa hadi sasa hukumu iliyotolewa na mahakama ya rufaa ya kimataifa ya kuitaka TANESCO kuilipa kampuni hiyo shilingi bilioni 185 baada ya kuvunja mkataba ni siri. Akizungumza katika kipindi cha Tuambie kinachorushwa na TBC1 na TBC Taifa usiku wa jana, Mhando amesema baada ya hukumu hiyo kuandikwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania itatolewa kwa kila mtu na hapo ndipo mmiliki wa Dowans atakapojulikana.
Ile hukumu ilivyotolewa bado ni siri mpaka pale ambapo itakuja kuandikishwa kwenye Mahakama Kuu ya kwetu. Kwa sababu kama unajua ilikuwa inasikilizwa kwenye mahakama ya rufaa ya kimataifa. Na uzuri ni kwamba baada ya hapo ndio hiyo document inaweza ikatolewa, kila mtu ikawa ya kwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatutoweza kusema kwamba huyu anayelipwa ni nani, lakini anayelipwa ni Dowans.
Mhando ametoa kauli hiyo huku kukiwa na shauku miongoni mwa Watanzania ya kutaka kufahamu wamiliki halali wa kampuni hiyo ya Dowans baada ya mahakama hiyo ya kirufaa ya kimataifa kuitaka TANESCO kulipa kiasi hicho cha fedha. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa tahadhari ya uwezekano wa nchi kukumbwa na uhaba wa mvua unaojulikana kitaalamu kama La Nina. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Peniel Lyimo kwa vyombo vya habari hapo jana imeeleza kuwa uhaba huo unatarajia kuikumba nchi katika maeneo yanayopata mvua mara mbili kwa mwaka, ambapo yanatarajiwa kuwa makavu katika mwezi Januari mwaka 2011 pamoja na maeneo yasiyopata mvua mara mbili kwa mwaka. Lyimo ametoa wito kwa mikoa, wilaya na halmashauri kutekeleza mipango mbadala katika maeneo yatakayobainika kuwa na uwezekano mkubwa kukumbwa na mafuriko, ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za ziada za kuhamisha wananchi kutoka maeneo hayo kwenda sehemu salama na kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha, pamoja na kuchukua tahadhari ya kuchimba na kukamilisha uchimbaji wa mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Aidha, wametakiwa kuainisha mitaro inayoweza kuingiza maji katika migodi ya wachimbaji wadogo wadogo na kuchukua tahadhari zinazostahili kusafisha mifereji na mitaro ya maji machafu. Polisi mkoani Mwanza wamewaua watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni majambazi baada ya kutokea mapambano ya kurushiana risasi kwa zaidi ya saa 3, ambapo katika purukushani hiyo askari polisi wawili walijeruhiwa. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Simon Sirro amesema tukio hilo limetokea katika kitongoji cha Kisesa nje kidogo ya jiji la Mwanza baada ya watuhumiwa hao kuyateka magari mawili katika barabara kuu ya Mwanza Musoma na kupora mamilioni ya fedha. Richard Leo ana taarifa zaidi.
Afande 73.
Basi iko kazini, acha endelee.
Ilikuwa ni majira ya saa 7 mchana ambapo eneo hili la Kanyama nje kidogo ya jiji la Mwanza liligeuka uwanja wa vita kwa zaidi ya saa 3, wakati jeshi la polisi lilipokuwa likipambana risasi kwa risasi na majambazi watatu. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Simon Sirro ndiye aliongoza mapambano hayo yaliyofanikisha kuwaua kwa majambazi wawili, huku mmoja akitokomea kusikojulikana.
Pale mwanzo nilikuwa nakwambia unirejeshe kidogo nimuulize
Kwa hiyo ufuatiliaji ulifanyika kwa msaada wa wananchi wa pale Kanyama, tulishirikiana na vikosi vyetu vya Field Force na askari wa upelelezi. Kwa hiyo majambazi haya yalikimbia moja kwa moja na kwenda kujificha kwenye kichaka kimoja kikubwa sana. Kichaka hiki kiko karibu na shule ya msingi Kanyama. Tuliingia kwenye ule msitu kwa nguvu sana na kwa ajili ya kwa majibizano karibu ya masaa 3.5.
Basi iko kazini, acha endelee.
Kwa hiyo ikawa bahati mbaya kwa majambazi wawili wameuawa pale pale na tukaweza kurecover silaha aina SMG ambayo ilikuwa na risasi jumla ya risasi 37. Lakini tulipowapekua pia tulikuta wakiwa na risasi 5 za shotgun, lakini tuliweza kupata faili 2, daftari 2 na laptop 1.
Awali kabla ya tukio hilo, mfanyabiashara wa mjini Mwanza Elias Swai aliponea chupuchupu mikononi mwa watu hao wanaosadikiwa kuwa majambazi.
Waliponisimamisha nikaambiwa toka toka, nikatoka. Bahati nzuri nikatoka na funguo zangu na simu mfukoni. Wakaniuliza pesa ziko wapi, nikaambiwa kwenye gari. Walipokwenda kwenye gari nikafanikiwa nikacrawl chini, nikaelekea upande wa bondeni.
Wakati wanaendelea kutafuta akaniambia leta funguo wa gari, nikamwambia funguo ziko huko huko. Bahati nzuri ikatokea gari nyingine ya mzungu hapo nyuma, nayo wakasimamisha, wakapiga risasi kuelekezea kwake. Mzungu naye akaruka chini, wakamuuliza ufunguo wa gari ili wachukue gari, pia hawakufanikiwa, wakachukua mabegi tu.
Je, mashuhuda wa mapambano hayo wao wanaelezaje?
Inaonekana ni kiasi gani jeshi la polisi limekuwa na mabadiliko, kwa sababu kipindi cha miaka ya nyuma walivyokuwa wakipata taarifa kama hizo walikuwa wanachelewa sana kuzuia katika tukio la namna hii, lakini kwa sasa inaonekana yani kiasi gani jeshi la polisi limeamka sasa, wanaweza kuwahi sana katika tukio.
Na nashukuru sana kubabulaga bajambazi bene narochaga na nzala.
Naomba ushirikiano ambao tulioonyesha kwa sasa wanamwabuki pamoja na Kanyama uendelee pamoja na maaskari. Tumefanya mawasiliano ya haraka sana kuzunguka mlima huu, na wao walikuwa hawaelewi kwamba sisi ni moto wa kuotea mbali.
Richard Leo, TBC, Mwanza.
Wamiliki wa vyombo vya usafiri.